Habari gani mwana michezo mwenzangu, popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hapa ni HNT Media ambayo inaripoti taarifa za kimichezo kutoka Angola, Luanda, ambapo klabu ya Young Africans imekita kambi, na sisi tupo hapa katika kukuletea yale yote ambayo tumekuandalia kuhusiana na klabu hiyo ya Young Africans na mengi ambayo yameendelea kuzungumzwa. Head coach wa klabu ya Young Africans amezungumza mengi kuelekea katika mechi ya kesho ambayo itawakutanisha Young Africans dhidi ya Wiliete FC Benguela kutoka hapo katika mji wa Benguela. Mechi itachezwa katika majira ya saa 10 hapa katika jiji la Luanda, Angola, lakini katika nchi ya Tanzania mchezo utachezwa majira ya saa 12 jioni. Taarifa nyingi ziko hapa, lakini kabla hatujaiangazia taarifa hii kwa upana kabisa na kukujulisha nini kilichoongelewa na head coach wa klabu ya Young Africans Romain Folz, nikukumbushe kwa wewe ambaye ndo kwanza umejiunga nasi hapa, kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi basi nikwambie hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa za kimichezo, na nikupe pole kwamba umepitwa na taarifa nyingi ambazo tunakuletea kila siku. Ili sasa usiendelee kupitwa na taarifa zetu ambazo tunakuletea kila siku, hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video. Mara baada ya kusubscribe utabonyeza alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo. Kwa kufanya hivyo kutakufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tunazokuletea kila siku, kila wakati katika anga hili la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Romain Folz amesema maandalizi kuelekea katika mchezo wa kwanza wa awali wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Wiliete Benguela FC yako sawa, kikosi chake chote kipo tayari kupambana. Akizungumza na waandishi wa habari, Folz amesema hakuna utofauti wa maandalizi kati ya mchezo wa nyuma wa nyumbani ama na wa ugenini au mashindano yoyote yale, kwani lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri ili inaposhuka dimbani ionekane kwamba ni timu ambayo ina malengo na inafanya vizuri. Ameongeza pamoja na kuwa ratiba kuwa ngumu katika msimu huu, wachezaji wamepewa taarifa na mbinu zote muhimu ndani na nje ya uwanja ili kuhakikisha kwamba wanapambana na kupata matokeo chanya, akisisitiza kuwa hakuna visingizio bali ni kutafuta suluhisho bora kila mara ili kuendeleza ushindani wa timu. Kwa upande wake, mchezaji wa klabu hiyo Frank Sinki amesema kikosi cha wananchi kimejipanga vyema kuelekea katika mchezo wa kwanza wa awali wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Wiliete FC utakaochezwa kesho nchini Angola. Assinki amesema hii ni mara ya kwanza kwa kufika Angola, huku akibainisha kuwa mazingira na hali ya hewa ni tofauti na Tanzania. Hata hivyo, alisisitiza kuwa malengo yao ni kuhakikisha kwamba wanacheza mpira na kuhakikisha kwamba wanatimiza majukumu yao wakiwa uwanjani. Aidha, Assinki ameongeza kwa kuzungumza wachezaji wote wanasubiri kwa hamu kukipiga hapo kesho katika uwanja Dimba la Novemba 11 hapo jijini Luanda. Wataonyesha ushindani mkubwa na kuipeperusha vyema bendera ya Young Africans, lakini pia bendera ya Tanzania katika michuano ya kimataifa. Hayo aliweza kuyazungumza beki kisiki, beki kitasa Frank Assinki kutoka katika klabu hiyo ya Young Africans. Lakini kocha kikubwa alichoweza kukizungumza kwamba hakuna utofauti wa maandalizi kati ya mchezo uliopita na mchezo huu ambao wanakwenda kushuka dimbani siku ya kesho dhidi ya Wiliete Benguela FC. Maandalizi ni yale yale na mbinu ni zile zile, na kuhakikisha kwamba wanapeperusha vyema bendera na kuhakikisha kwamba wanapata matokeo katika mchezo huo ndio jukumu kubwa ambalo yeye kama kocha ameweza kuwapa wachezaji. Ameweza kuzungumza kwamba kuna wachezaji ambao anao kwa muda mfupi kutokana na kwamba wachezaji hao waliitwa katika break ya FIFA. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba wachezaji hao amewapa majukumu na amewapa mbinu, lakini anasema hajakaa nao kwa muda mrefu, hajajua uwezo wao na wao hawajajua mifumo yake, lakini aliweza kusema kwamba ni wachezaji wakubwa ambao wana akili, wanaweza kuelewa hata kwa kuwaelekeza kwa muda mfupi. Kwa hiyo anategemea kuona kwamba Kikosi cha Young Africans kinashuka dimbani kikiwa kimejipanga na malengo yao ni kuhakikisha wanafanya vizuri. Alinukuliwa head kocha wa klabu ya Young Africans Romain Folz mara baada ya ushindi ama mara baada ya kuibuka ubingwa wa ngao ya jamii katika mechi iliyochezwa siku ya tarehe 16 katika uwanja wa Benjamin Dar es Salaam, wachezaji wakiwa katika vyumba vya kubadilishia nguo wakiwa wanashangilia ushindi wao, aliingia kwa ghadhabu na akiwa amechukia sana, akiwataka wanyamaze kimya, waache kushangilia kwa sababu wana mchezo mkubwa ambao unakuja mbele. Aliweza kuambia kwamba tulichokipata leo hatutakiwi kukishangilia kwa sababu tulichokipata tayari tumeshakwisha kukiandika, lakini kuna mechi kubwa ambayo tunatakiwa kujipanga kuanzia sasa hivi. Akili yetu ifocus katika mchezo huo ambao utakuwa ni mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika, mchezo ambao ndio huo ambao unakwenda kuchezwa siku ya kesho. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba head coach wa klabu ya Young Africans Romain Folz ni kocha ambaye ana mipango mikubwa, lakini pia hana utani juu ya kazi yake, na ilishawahi kunukuliwa akizungumza na wachezaji kwamba ni wakati sahihi wa kuhakikisha kwamba wanaipeperusha vyema bendera ya klabu ya Young Africans, lakini pia na wao ni wakati wao mzuri kuhakikisha wanajipambanua ama wanajitangaza katika soka la Afrika, lakini pia katika soka la Ulaya. Hayo aliweza kuyazungumza head coach wa kikosi hiko cha Young Africans Romain Folz. Lakini hatukuishia hapo. Tulipiga story na msemaji wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe kuelekea kwa mchezo huo. Alikuwa na mengi ya kuzungumza, lakini kati ya hayo aliyoyazungumza ni pamoja na kuwatoa wasiwasi wananchi ambao hawajapata nafasi ya kusafiri kwenda Angola, ambao wataitazama mechi hii kupitia TV na kupitia runinga, akiwataka kuwa watulivu ama kuisapoti klabu yao kutokana na kwamba klabu yao inakwenda kufanya vizuri katika mchezo huo, na wao wanaamini kwamba wanakwenda kufanya vizuri na wanapata matokeo ili wakirejea Tanzania kazi iwe imeshakwisha kuishia huko huko. Ni jukumu, aliweza kusema kwamba ni jukumu letu kama klabu, kama timu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, lakini lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunawapiga kichwani na tunawaua kabisa tukiwa huku katika ardhi yao ya nyumbani. Lakini tukirudi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hapo tunajua ni moto mwingine ambao utakwenda kuwaka pale. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba katika siku hiyo ni kuhakikisha kwamba tunatuma salamu kwa atakayefuata katika hatua inayofuata. Hayo aliweza kuyazungumza head coach hayo aliweza kuyazungumza msemaji wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Wiliete FC ya Angola ambayo inapatikana katika jiji la Benguela, lakini mchezo utafanyika katika jiji la Luanda katika uwanja wa Novemba 11 hapo ambao unapatikana katika jiji la Luanda hapo Angola. Alinukuliwa head kocha wa klabu ya Wiliete FC ambaye pia ni kocha wa zamani wa klabu ya Azam, naye alikuwa na mengi ya kuzungumza. Yanga ni timu kubwa Afrika na ni timu ngumu kwetu, lakini ni changamoto nzuri kwetu na tuko tayari kuikabili. Kocha wa Wiliete FC Benguela, kocha wa Wiliete Benguela FC ambaye pia alikuwa ni kocha wa zamani wa Azam Bruno Ferreira amesema kikosi chake kimejiandaa vizuri katika kukabiliana na Yanga katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Bruno amesema licha ya ugeni wa benchi ya ufundi na ukubwa kwenye kikosi hicho pamoja na ukubwa wa Yanga kuwa tuko tayari sisi kupambana nao. It's a good challenge for us. Ameweza kusema hayo bwana Bruno Ferreira ambaye ni head coach wa klabu ya Wiliete Benguela FC. Mambo mengi yanazidi kuendelea hapa na sisi tumepiga kambi katika kukupa kila taarifa ambayo inazidi kuendelea, ambayo inatokea hapa. Sisi tutakupasha na kujua kwamba ni nini kinachoendelea ukiwa sehemu yoyote Tanzania ama nje ya mipaka ya Tanzania. Tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Instagram ambapo utatupata kwa jina la HNT_media_TZ, hapo tuweze kupata taarifa zetu, lakini pia kwa upande wa TikTok utatupata kwa jina la HNT Media TZ, hapo tuweze kupata taarifa zetu. Facebook na mitandao mingine jina ni hilo hilo HNT Media TZ.